Sasa kama tunaweza tukaunganisha taasisi 718 alafu 366 tu 366 tu ndo zimetumia mfumo, tuna kazi ya kufanya. Katibu Mkuu, hawa wote ambao hawakutumia mifumo waandikiwe barua wajieleze kwa nini wameunganishwa na hawakutumia mifumo. Na kama teknolojia imewapita, wako outdated, tuna vijana wengi tu ambao wanaenda na teknolojia, wangetamani, actually hawatamani kufanya kazi nje ya mfumo. Yaani wakilala ni mfumo, wakiamka ni mfumo, wakitembea ni mfumo. Sasa kama kuna watu wanashindwa kabisa kukopa na mfumo, wajieleze, waseme kwamba wao hawawezi hiyo, ili tuweze kuweka watu watakaofanya shughuli kwa mfumo. Waandikie hizo taasisi zote, toe maelezo na waweke commitment watatumia mifumo hiyo, ili taarifa nyingine tutakayopokea tusiwe na taasisi za aina hii. Wote hawa ambao hawakutumia mifumo waandikiwe, ili taarifa nyingine inayokuja kama itajitokeza taasisi ile ile tena ambayo ilishaweka commitment kwamba watatumia mifumo na hawakutumia, hatutakuwa na sababu nyingine zaidi ya kufanya replacement. Tuweke watu ambao watatumia mifumo. Tunalisema hili kwenye manunuzi. Kuna tabia hii inafanyika fanyika sana. Hata wengine wanasimamia mifumo kule kwenye kupokea malipo kila siku visingizio. Leo utasikia kauli hii, leo utasikia kauli hii, ili mradi tu waende kwenye utaratibu waliozoea wa kwenda manually ambao una matatizo mengi zaidi.
Lakini taasisi tano ambazo zilifanya sio vizuri, na nyingi hizi ziko katika halmashauri zetu. Halmashauri ya mji wa Kondoa haikufanya vizuri, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe haikufanya vizuri, halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, halmashauri wilaya ya Chato, taasisi ya utafiti wa wanyama Tanzania Livestock Research Institute, hizi hazikufanya vizuri.
Nisisitiza na kuelekeza PPRA hakikishe taasisi zote nunuzi zinatumia mfumo huo wa TANEP kwa sababu unaongeza uwazi, na ukiwa mle kwenye mfumo wakati mwingine bado unaweza ukatrace hata kama kuna procurement iliyokosewa ukaifuatilia na kujua changamoto iliyojitokeza.